Lakini kwa sasa tutaangalia zaidi yale makosa ambayo tumeyafanya kwa sababu ya maamuzi mabaya. Sema maamuzi mabaya. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Kufanya maamuzi ni jambo ambalo halikwepeki kwenye maisha yetu. Kufanya maamuzi kwenye maisha yetu ya kila siku ni jambo ambalo halikwepeki. Utafanya maamuzi juu yako mwenyewe. Utafanya maamuzi juu ya nafsi yako, juu ya mwili wako, juu ya roho yako. Utafanya maamuzi juu ya familia yako. Utafanya maamuzi juu ya kazi yako. Utafanya maamuzi juu ya huduma yako. Utafanya maamuzi juu ya karama yako. Utafanya maamuzi juu ya mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kati ya kazi ambazo tunazifanya kila siku ni kazi ya kufanya maamuzi. Sema kazi ya kufanya maamuzi. Sema kazi ya kufanya maamuzi. Na yale maamuzi tunayoyafanya kila siku ndiyo yanayoamua ama iwe baraka au iwe laana kwenye maisha yetu. Maamuzi tunayoyafanya yanaruhusu ama baraka au laana. Biblia inasema nimeweka mbele yako njia mbili. Nimeweka mbele yako laana na baraka. Sema laana na baraka. Kwa hiyo kutegemea na maamuzi unayoyafanya wakati wowote, basi unaruhusu aidha kati ya hayo mambo mawili. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Na kufanya maamuzi, wakati na tafakari nikagundua kwamba kufanya maamuzi ni mchakato wa kuchagua. Sema ni mchakato wa kuchagua. Sema ni mchakato wa kuchagua. Ni mchakato wa kuchagua miongoni mwa. Sema miongoni mwa. Ni mchakato wa kuchagua kati ya, miongoni mwa. Kwa hiyo unachagua miongoni mwa watu. Unachagua kati ya watu. Unachagua miongoni mwa vitu. Unachagua kati ya vitu. Unachagua kati ya hali. Unachagua hali gani? Unachagua mambo kati ya jambo hili au jambo lile au jambo hili. Kwa hiyo mchakato wa kufanya au wa kuchagua miongoni mwa, kati ya, unaitwa kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Kwa hiyo kufanya maamuzi ni mchakato wa kuchagua miongoni mwa au kati ya. Una mambo, una chaguzi mbalimbali. Una chaguzi mbalimbali kwenye maisha. Unachagua A, B, C, D, E. Inategemea lile jambo limekuja na chaguzi ngapi? Choices. Inategemea na lile jambo limeleta chaguzi za aina gani au ngapi. Na wewe unatakiwa uchague uchaguzi mmoja. Kwa hiyo kabla hujachagua unatakiwa makini sana, kwa sababu katika uchaguzi unaofanya ama mbele yako utapokea laana au utapokea baraka, utapokea uzima au utapokea mauti, utapokea amani au utakosa amani. Kwa hiyo kwenye uchaguzi unaofanya ama utapata au utakosa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Uchaguzi unaofanya utaleta ama maumivu au utaondoa maumivu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kila uchaguzi unaofanya una gharama zake. Sema una gharama zake. Sema una gharama zake. Unaweza ukaona gharama ulizonazo sasa zimekuwa kubwa, ukaamua kufanya uchaguzi wa jambo jingine au njia nyingine. Lazima na yenyewe upige hesabu ya gharama zilizopo kwenye hiyo njia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu kama unanielewa. Na baada ya kuwa na ile mfululizo kama 6-7 ya kanuni za kuvumilia Kikristo, Jumapili tutaanza mifululizo mingine ya kanuni za kufanya maamuzi Kikristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mambo ambayo unapoyazingatia Yanakuweka kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tunasema kutegemea na maamuzi au chaguzi unaoufanya katika kila jambo, utapata amani au utapata huzuni, utapata furaha au utapata uchungu. Haya yote yanaletwa na chaguzi tunazifanya. Sema chaguzi. Sema chaguzi. Kwa hiyo kufanya maamuzi ni jambo ambalo huwezi kulikwepa. Na kama huwezi kulikwepa, lazima ujifunze, lazima ujiandae, lazima uwe na mbinu, lazima uwe na kanuni za kutumia kama mtumishi wa Mungu na kama Mkristo za kufanya maamuzi, ili baadaye yako isije ikalia juu yako, kesho yako isije ikalia, usije ukakutana kesho inayolia kwa ajili yako kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leo uko hapa kwa sababu umechagua. Ulikuwa na chaguzi uje au usije, si ndio hivyo? Hakuna mtu ambaye hakuwa na jambo jingine ambalo ungeweza kuwa unalifanya sasa hivi. Kuna jambo jingine ambalo ulikuwa unaweza ukalifanya. Tena watu wengine wamejitahidi sana, wamepambana sana kuacha hiki, kuacha kile, kufanya hivi, kuwahi, kufanya hivi ili kuweza kufika mahali hapa. Umefanya maamuzi. Sema umefanya maamuzi. Sema umefanya maamuzi. Unafanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni maamuzi. Sema ni maamuzi. Sema ni maamuzi. Wakati wengine wakikataa, wengine wanakubali. Kila anayekataa ana matokeo ya kukataa kwake. Anayekubali yako matokeo ya kukubali kwake. Haleluya, haleluya. Mwanafunzi anapokuwa shule anachagua asome masomo gani. Anapofika form 4 anaenda form 5, anaamua, au hata form 2 hapo. Na shule zingine anapoanza tu form 1 anaanza kuchagua pale pale, mimi nataka nisome masomo fulani ili niwe fulani. Haleluya, haleluya. Nataka nisome masomo ya biashara ili niwe mfanya biashara. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yale maamuzi unayoyafanya yanaamua kesho yako. Amen. Onjeni muone Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Bwana. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaamua mchakato wa kuchagua kati ya hili au lile. Maisha yamejaa chaguzi. Sema maisha yamejaa chaguzi. Sema maisha yamejaa chaguzi. Sasa kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya, tumekosea. Tumefanya maamuzi mengi kimakosa. Na kwa sababu ya makosa kuna tabu, kuna shida, kuna changamoto zinaendelea kwenye maisha yetu ambazo ni matokeo ya makosa tuliyoyafanya wakati fulani, kwa kujua au kwa kuto kujua. Ukifanya maamuzi umefanya, matokeo yatakapokuja hayatasema ulijua au haukujua. Matokeo yakija, yani unakabiliana nayo, aidha ulijua au haukujua. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na mara nyingi matokeo yanakuja baadaye. Kwa hiyo tunamhitaji anayejua baadaye kutusaidia kufanya maamuzi. Haleluya. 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 Tunamhitaji anayejua kesho yetu. Tunamhitaji anayejua baadaye ili kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Maana leo inaweza ikakudanganya. Leo inaweza ikakuchochea. Leo inaweza ikakwambia 1 2 3, lakini haisemi kesho itakuwaje. Sema haisemi kesho itakuwaje. Sema haisemi kesho itakuwaje.
Inakwambia leo, inakwambia leo, inakwambia leo. Kwa hiyo ukisikia unaambia habari za leo, muulize anayejua kesho juu ya maamuzi ambayo unaenda kuyafanya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nimesema hizi siku mbili, somo ni pana, lakini hizi siku mbili tunataka tufanye vitu kama vitatu. Tunataka tufanye kitu cha kwanza, tunataka tufanye toba kwa yale maamuzi mabaya, maamuzi yasiyo sahihi ambayo tuliyafanya wakati fulani kwenye maisha yetu. Inawezekana ni jana, inawezekana ni juzi. Na kwa sababu na inawezekana hata haujui kama maamuzi fulani uliyoyafanya wakati fulani ndiyo yameleta changamoto au shida iliyopo leo. Haleluya, haleluya. Inawezekana ni maamuzi uliyoyasema, uliyoyafanya ya kufanya jambo fulani au ya kutokufanya jambo fulani, au ni maamuzi uliyoyafanya ya kusema kitu fulani au kutokusema kitu fulani. Omission and commission. Sema omission. Sema omission and commission. Yaani maamuzi ambayo yalikupelekea ufanye jambo fulani au usifanye jambo fulani. Kwa kufanya unaweza ukaleta shida kwenye maisha yako. Lakini pia kuna maamuzi mengine unaamua usifanye, unaamua usiseme, na kwa sababu hiyo shida ikaja kwenye maisha yako, kwa sababu uliamua kuto kusema au uliamua kuto kufanya, uliamua kuto kwenda, uliamua kuto kuchukua hatua fulani. Kwa hiyo maamuzi ya kufanya au ya kuto kufanya kama yamekosewa yataleta shida baadaye. Kwa hiyo tunataka tumuombe Mungu toba, kwamba Mungu tunaomba utusamehe kwa sababu kuna wakati fulani nilifanya maamuzi ambayo yameleta changamoto. Unaweza ukawa unaijua, lakini kama kuna tabu kwenye maisha yako, basi unaweza ukasimama na ukafanya toba kwa ajili ya maamuzi ambayo, na maamuzi mengine hayakufanywa na wewe, yalifanywa na watu waliokuwa na mamlaka juu yako, yalifanywa na watu waliokuwa na nguvu na sauti juu yako, walifanywa na watu. Kuna watu waliamriwa kuolewa, maamuzi ya kuolewa sehemu fulani au na mtu fulani au kuoa mtu fulani hakuyafanya yeye, yalifanywa na watu fulani, yalifanywa na marafiki, yalifanywa na wazazi, yalifanywa na watu fulani fulani, si yeye. Au hali fulani fulani ziliamua aolewe au aoe, sio yeye, ni hali zilimwamulia. Unanielewa ninachokisema? Lazima uwe makini sana. Hali inapoamua juu yako leo, kesho hiyo hali haipo, lakini imeshaamua na imekuachia matokeo ya yale maamuzi. Kama ni mabaya, kama ni mazuri, yatakuwa juu yako. Kwa hiyo hali inapotaka kuamua juu yako, lazima uichunguze na uone kama hii hali inaamua kwa usahihi au sio sahihi. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa. Baraka fulani inaweza ikawa imechelewa, umeisubiri imechelewa, na ukaamua kuchukua hatua fulani au ukaamua kuacha jambo fulani ulikuwa unalifanya kwa sababu baraka fulani imechelewa. Kwa hiyo ile hali inayoletwa na kuchelewa kwa ile baraka kukakubana, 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 kukakufikisha mahali ukafanya maamuzi. Na unaweza ukafanya maamuzi. Wakati wa kufanya maamuzi mara nyingi tunaona tuko sahihi. Ni watu wachache anajua amekosea na anaendelea na makosa. Mara nyingi at that point of making decision we always see right. Very often we see right at that point. Wakati ule tunaona sawa, lakini baadaye ndio inakuja kusema ilikuwa sawa au sio sawa. Sema baadaye itasema. Mwambie jirani yako baadaye inasema. Kama hamuelewani sasa hivi, msishikane mashati, acha baadaye itakuja itasema. Mnanielewa? Unanielewa? Kama ni ndugu yako hakuelewi, umesema hapo, acha baadaye itasema. Kipi kilikuwa sahihi? Ulikuwa sahihi, baadaye itasema. Sema baadaye itasema. Sema baadaye itasema. Time will tell. Wakati utasema kama ulipoamua ulikuwa sahihi au hukuwa sahihi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kufanya maamuzi ni mchakato.